Hali gani mwanafamilia wa Bill Media? Taarifa za kushtusha ni kuhusiana na Diamond kuwa Freemasons. Hii iko vipi? Inasemekana kwamba Diamond ni Freemason. Hii inajieleza kwa vielelezo kadhaa ambavyo naenda kukupatia ama vinajionyesha kuhusiana na safari ya muziki ya Diamond Platnumz. Hizi ni ishara na vielelezo tosha kabisa vya Diamond kuhusiana na Freemason. Ifahamike kwamba Diamond Platnumz alitoka rasmi kimziki mwaka 2009. Hapo ndipo watu wengi wameweza kumfahamu Diamond Platnumz as Diamond Platnumz. Lakini unaambiwa safari yake ya muziki haikuanzia hapo. Safari yake ya muziki ilianza kabla ya mwaka 2009. Wataalamu wa mambo wanasema Diamond Platnumz alianza muziki mnamo mwaka 2003. Lakini je, alikuwa anafanya wapi muziki wake ama kwa nini muziki wake ulikuwa hauonekani? Ifahamike kwamba alivyojiunga ama alivyoanza rasmi muziki Diamond Platnumz alikuwa akifanya muziki wake kama ambavyo watu wengi sana wa chini wamekuwa wakifanya. Hapa naongelea kuperform kwenye mabaa, kwenye kumbi za starehe pasipo kulipwa kiasi chochote. Sometimes unafukuzwa, unarushiwa makopo na vitu kama hivyo, lakini hakuna ujira ama hakuna senti yoyote ambayo anaipata kupitia sanaa hiyo. Zaidi zaidi tu ni kutengeneza platform kwa ajili ya kuonekana kwamba huenda siku moja ataweza kupata chochote ama mkono utaweza kwenda kinywani. Lakini baada ya kujiunga na muziki ama baada ya kuonekana rasmi pale ambapo alienda studio za Sharba Records na kurekodi nyimbo yake ya kwanza ambayo ilimfahamisha katika uso wa nchi ya Tanzania na watu kumpokea kwamba kuna kitu anakifanya huyu kijana. Ndipo ilikuwa ni mwaka 2009 ndipo watu wengi walianza kumpa attention sasa Diamond Platnumz, na kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema nyota ya Diamond Platnumz ilifunguka kuanzia hapo. Ilikuwaje? Nenda nami sambamba mwanzo mwisho wa video hii uweze kupata ukweli mtupu kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz pamoja na Freemasons. Mwaka huo 2009, baada ya kuona mafanikio kidogo ya muziki, ambapo ndipo alipoanza kuona walau matunda ya kile ambacho amekuwa kikipigania kwa kipindi kirefu, kama ilivyo kwa mtu mwingine yoyote ambavyo angeweza kufanya. Ndipo pia ama ndiyo Diamond Platnumz ilimpa chachu ya kuenda, kuamini kufanya zaidi ili aweze kusikika zaidi ya pale ama kutazamwa zaidi ya pale. Hiyo ilikuwa kama chachu ya mafanikio kwake. Ndipo alipoumiza kichwa na licha ya kutoka ama kufanya vizuri, lakini changamoto ilikuwa ni watu wengi wanafanya muziki, nini ama utofauti ambao alikuwa anautaka yeye kuwa mkubwa zaidi, ndicho kilichompelekea kuanza kuhangaika na kupiga hesabu zake kwamba nini akifanye ili aweze kwenda mbele zaidi. Na ndipo alipoamua kufanya maamuzi magumu kwa kumshirikisha mama yake kwamba anahitaji kukua zaidi na angehitaji booster kidogo katika kile ambacho anakifanya. Na mama yake, kwa sababu wao ni wenyeji wa mjini Kigoma na kuna mganga alikuwa akifahamiana naye, hivyo akamshauri kijana wake huyo aweze kwenda kwa mganga huko Uvinza Kigoma. Hiyo ndiyo safari ilipoanza ya Diamond na Freemasons. Je, ilikuwaje alipofika huko Kigoma? Unaambiwa baada ya kufika Kigoma na kumwelezea mganga ama mtaalam huyo kuhusiana na ndoto yake ama na kila anachokiwishi, mganga huyo alimueleza ukweli kwamba ndiyo Diamond ana nyota kubwa na anatakiwa kuwa mkubwa zaidi ya pale alipo, lakini kwa jinsi Alivyo yeye asingeweza kumsaidia kiasi kwamba angefulfill ama angetimiza zile ndoto kubwa alizokuwa nazo za kufahamika si Tanzania tu bali kimataifa, na ikiwezekana kufuatiliwa na watu wengi zaidi kama ambavyo ama kama ilivyo hivi sasa kwa Diamond Platnumz. Unaambiwa mganga huyo alimshauri Diamond Platnumz aweze kujiunga na Freemason ili aweze kutimiza ndoto zake, na kwa sababu hiyo Diamond alikuwa hana connection ama hana uwezekano wowote wa kukutana na Freemasons. Hivyo mtaalam huyo akamwambia asijali na atamuunganisha na wataalam wa mambo hayo ama wataalam hao wa Freemasons. Na hapo ndipo ilipoanza rasmi safari ya Diamond Platnumz na Freemasons. Unaambiwa baada ya kupatiwa mawasiliano na watu wa Freemasons ama viongozi wa Freemasons wakiwa huko huko Kigoma, Diamond Platnumz aliweza kuwasiliana nao na walimpromise kukutana naye kwa masharti ambayo alipewa, ambayo of course utapata mbele ya video hii. Unaambiwa baada ya kukutana na Freemasons wakamweleza conditions ama masharti ambayo wamekuwa nayo wao, na Diamond kwa sababu alikuwa na hamu ya kufanya ama kuonekana zaidi na kupata hela zaidi, ndipo alipoamua kuingia rasmi katika chama hicho cha wajenzi huria ama Freemasons. Unaambiwa Diamond Platnumz alikubaliwa kujiunga na chama hicho cha Freemasons, na ndipo alipoanza ama alipoendelea kufanya sanaa yake huku akibustiwa na chama hicho. Kama unavyojua safari ya Diamond kuanzia mwaka huu 2009 ilikuwa smooth sana, alifanya vizuri sana mfululizo na mambo yake yalionekana, kila alichokuwa akifanya kilionekana. Thamani ya Diamond Platnumz iliendelea kupanda siku hadi siku, na ndipo kufikia mwaka 2013 mambo yalianza kumwendea vibaya Diamond Platnumz, na hiyo ni mara tu baada ya Freemasons kutaka sadaka, na sadaka hiyo ilimpa challenge sana Diamond Platnumz kwa sababu walitaka kumtoa mama yake mzazi, hapa anamaanisha Sandra, mama Dangote. Lakini kama unavyoelewa ndugu mfuatiliaji wa BM Media kwamba Diamond Platnumz mama yake ni mtu ambaye anampenda sana, na kitendo hicho cha Freemasons kutaka kumtoa mama yake ni kitendo ambacho kilimuumiza sana Diamond Platnumz. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa safari ya Diamond Platnumz, basi utakumbuka mwaka 2013 Mama Dangote aliumwa almanusula afariki, na ndipo juhudi zote za kumwokoa zilifanyika, ambapo kama unakumbuka vizuri mwaka huu 2013 Mama Dangote alipelekwa mpaka India kufanyiwa matibabu, lakini hiyo unaambiwa haikuwa ugonjwa wa kawaida, ilikuwa ni atolewe sadaka na Freemasons. Je, nini kilitokea mpaka akaachwa? Endelea kuwa nami. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification, alafu utaendelea kupata habari kutoka hapa Bill Media. Tuendelee. Mwaka huu 2013, baada ya kuona mama mzazi wa Diamond Platnumz akisumbuliwa na maradhi hayo, ikambidi sasa aende ama awarudie Freemasons kupitia mganga yule yule ambaye alimuunganisha. Ndipo mganga huyo akamwambia aende akaongee nao, ikiwezekana wambadilishie vigezo hivyo ama masharti hayo. Na ndipo kweli Diamond Platnumz alienda kwa wakuu ama makao makuu ya Freemasons huko huko mahali ambapo alijiungia mkoani Kigoma, na ndipo walipompa masharti mapya, na masharti hayo ndiyo ambayo yanamtesa kama sio kumsumbua Diamond Platnumz mpaka hivi sasa, na si mengine bali alikataliwa, haruhusiwi kuoa mwanamke. Na ukiona kuanzia pale Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kuzaa watoto, lakini haja Hajawahi kufikiria kuoa. Ndiyo imekuwa ikiongeleka kwamba ataoa, ataoa, lakini haijawahi kutokea kitu kama hicho, na hiyo ndiyo masharti ambayo alipewa na ndicho kitu ambacho kinamtesa mpaka hivi sasa. Mara kadha wa kadha amekuwa akijaribu kutaka kujiondoa katika masharti hayo, lakini masharti hayo yamekuwa akimfunga, na ndiyo maana utaona mara kadhaa amekuwa akitangaza ndoa, lakini ndoa hizo ama ndoa hiyo haifanikiwi. Ni kwa sababu tu Freemasons wamekuwa wakitolea macho swala hilo, kwa sababu aliambiwa pindi tu atakapoamua kukiuka masharti na kufanya hicho ambacho anakifikiria, ndiyo utakuwa mwisho wake wa maisha na ni mwisho wake wa karia yake ya muziki. Ndilo linalotokea hivi sasa kwa Diamond Platnumz. Watu wa karibu wa Diamond Platnumz wanasema amekuwa akijaribu mara kwa mara kutafuta namna ya kuondokana na sharti hilo. Kama unavyojua, pindi mtu unapopata pesa ndipo unapotamani ungekaa na familia, ungefanya mambo yako, lakini kitu hicho hakiwezekani hivi sasa kwa Diamond Platnumz. Hiyo tu ni kutokana na masharti ambayo alipatiwa kutokana na wanachama wake na Freemasons. Hali ndivyo ilivyo kwa Diamond Platnumz. Endelea kufuatilia Bill Media, utaweza kupata habari nyingi kuhusiana na maswaiba ambayo wamekuwa wakiyapata watu maarufu na watu wengine wa kawaida. Mpaka muda na wakati mwingine, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.